Kitu ambacho kitakusaidia kwa wewe mtu ambaye una changamoto ya kiungulia pamoja na gesi kujaa tumboni. Jambo la kwanza, hakikisha hauli chakula ukashiba sana. Lakini pia jambo la pili, kunywa maji mengi na usinywe maji kwa wakati mmoja, kunywa maji kidogo kidogo. Lakini pia make sure tumbo lako halikai tupu kwa muda wa masaa 4. Unaweza ukawa unatafuna chochote kila baada ya nusu saa au dakika 15, lakini unaweza ukatumia Big G au jojo. Hiki ni kitu cha kawaida sana, lakini huwa kinasaidia kwenda kupunguza kile kiwango cha gesi ambacho unakuwa nacho tumboni. Unaweza ukashare hii video na wengine wengi wakaendelea kujifunza, lakini pia kama una changamoto usisite kunitafuta. Kitu ambacho kitakusaidia kwa wewe mtu ambaye una changamoto ya kiungulia pamoja na gesi kujaa tumboni. Jambo la kwanza, hakikisha hauli chakula ukashiba sana. Lakini pia jambo la pili, kunywa maji mengi na usinywe maji kwa wakati mmoja, kunywa maji kidogo kidogo. Lakini pia make sure tumbo lako halikai tupu kwa muda wa masaa 4. Unaweza ukawa unatafuna chochote kila baada ya nusu saa au dakika 15, lakini unaweza ukatumia Big G au jojo. Hiki ni kitu cha kawaida sana, lakini huwa kinasaidia kwenda kupunguza kile kiwango cha gesi ambacho unakuwa nacho tumboni. Unaweza ukashare hii video na wengine wengi wakaendelea kujifunza, lakini pia kama una changamoto usisite kunitafuta.